Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Nadhani mpo poa kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye kila kitu ambacho mnakifanya. Kwa sasa bana, nimekuja tulizungumzie lile swala ambalo tulileta hapa bungeni siku kadhaa zilizopita likimhusisha Esha Buheti ambaye niliwaletea story kwamba mambo sio mambo kwenye ndoa yake, kila kitu kimeharibika, hali si shwari, mume amekuwa mbogo, taraka iko mbioni, na kuna kesi ambayo inaendelea ya talaka. Of course, tulileta mpaka ushahidi kwamba kwa hivi sasa sio siri tena kufanya, amekuwa akifanya waziwazi kabisa mavideo tofauti tofauti akiwa na vibenteni mbalimbali. Tulikuwa tunawapostia huko kwenye kurasa zetu za Instagram, lakini pia wale wabunge wa Telegram pia walizipata for good for sure. Sasa baada ya hizi story kusambaa sana, as you know, sisi ni number one. Baada ya hizi story kusambaa kupitia kwetu, basi Esha Buheti ameweza kupata wasaa wa kufanya exclusive interview na amefunguka mengi sana kuhusiana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa mujibu wa kwake Esha Buheti ameamua kuyakanusha madai yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii na akadai kabisa kila ambacho kinasemwa na waja kwenye social media si cha kweli, kwa sababu yeye yupo sawa bin sawia na mumewe na hakuna tatizo hata kidogo. Na video ambazo zinasambazwa sambazwa huko kwa social media ni video za watu wake wa karibu tu, na wala hana chochote ambacho kinaendelea baina yake na watu hao kama ambavyo imeendelea kusemekana kwa social media. Ukiacha hivyo, pia Esha Buheti ameweza kuliaddress lile swala zima ambalo lilitajwa kama moja ya sababu za yeye kuachana na mumewe, kwamba mumewe ameweza kuzaa na rafiki yake wa karibu sana na amepata mtoto wa kiume. Sasa Esha Buheti amefunguka na kudai kwamba yeye pia ameziona hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo watu wengine wanaona, na yeye pia ameshangaa same way ambavyo watu wengine wanashangaa, lakini wasichokijua waja na walimwengu ni kwamba yeye yupo sawa bin sawia na mumewe na hakuna tatizo hata kidogo kama ambavyo watu wameendelea kuamini. Lakini pia kingine kikubwa zaidi, ameweza kuweka wazi na kueleza kwa upana kabisa kwamba eti kama kweli kuna mwanamke ambaye anaamini amezaa na mumewe, basi ajitokeze na kumchukua mtoto ambaye amezaa na mume wake Esha Buheti, kisha ampeleke nyumbani kwake Esha Buheti. Na kizuri zaidi ni kwamba yeye ana watoto wa kike tu, kwa hiyo atakuwa happy kupata kulea mtoto wa kiume wa mumewe. Sasa sijui ni kweli haya ama anajaribu kujifariji tu kwa kuzungumza hivyo ili asionekane kwamba kaumia, cause tuliona kwa kesi ya Shilole Shishi Baby naye pia alipata majanga kama haya ya Esha Buheti baada ya mumewe Romy 3D kupata mtoto na mwanamke ambaye ni Nancy, na tumeshaleta exclusive interview ya Nancy hapa, akafunguka mengi sana. Sasa wakati Shilole anaambiwa kuhusiana na swala zima la mtoto, alikuwa anaona kama masihala masihala tu na akasema mtoto apelekwe. Sasa huku na kule wambea wakampeleka mtoto. Sasa Shishi baada ya kumuona mtoto copyright ya mmewe akavurugwa kinoma noma sana na kulianzisha varamai. Palichimbika pakanuka na mengi yakaibuka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikwambie tu hicho sicho kilichonileta hapa. Hapa nimekuja kuzungumzia swala zima la Esha Buheti ambaye pia anafanya same mistake kama ya Shishi Baby, ambaye pia anatuambia eti kama mwanamke ana uhakika kazaa na mumewe, basi afanye tu kumbeba mtoto na kumpeleka kwa Esha Buheti. Yeye Esha hatokuwa na hiana Kumlea. Sasa ataweza kweli ama yatakuwa yale yale ya Shishi Baby kuvurugwa, kuanzisha vurugu na kuanza kulia hadharani? Hey, mambo ni mazito kiufupi, wabunge, na vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea kuibuka kwenye hili ambalo daily linaibua mapya na likisababisha stori za hapa na pale. Lakini pia najiuliza kama ni kweli yupo sawa na mumewe, kwa nini basi alianza hizi mambo za video za wazi kabisa na vibenteni vyake maeneo mbalimbali eh? Anajaribu kutu prove wrong, lakini kama mnavyojua sisi hatuyumbishwi na kauli zao. Tunaendelea kuwanyapia nyapia na tunaendelea kuzileta bungeni zote ambazo zinadili huko kwa mastaa, 'cause maisha yao ndiyo furaha yetu kuijua na vitu kama hizo. Of course pia tukiachana na masuala mazima ya ndoa yake na mumewe na mivalagano ambayo inaendelea, Esha Buheti pia amefunguka kwa upana zaidi kuhusiana na sakata ambalo alilifanyia exclusive interview siku kadhaa zilizopita. Akafunguka kwamba mumewe, I mean, Alikiba kamblock baada ya yale aliyotokea baina ya Shilole na yeye Esha Buheti, lakini pia Alikiba kwenye uzinduzi wa Only One King album. Kuna mengi yalitokea, kama umekuwa ukifuatilia nadhani uliona kila kitu. Sasa anasema tuliona vile ambavyo Alikiba alimuomba msamaha wa wazi kabisa, na baada ya ule msamaha akamfuata WhatsApp na kumwambia amekubali kumsamehe na hata yeye pia ana furaha kuona kila kitu kimekuwa sawa. Cha ajabu bana, Alikiba alimlima block zito sana, na from there onward akawa hana access ya kuwa karibu na Ali Salehe Kiba. Sasa sijajua why Alikiba amechagua kufanya hivyo. Wengine wanadai his ego got best of him na akajisikia kama anadhalilika hivi kuona alimuomba msamaha wa wazi Esha Buheti, na hajataka hivi vitu viendelee kuonekana huku public kwamba hawapo sawa. That's why pia akaprefer kumlima block kupitia huko kwenye ma WhatsApp, ma private contact list huko. Sasa una maoni gani mpenzi mtizamaji kwenye yote ambayo yanaendelea? Fanya kunipa maoni yako hapo kwenye box la maoni. As usual, maoni yako ni muhimu sana kwetu sisi, na endelea kubaki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakachokufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga.